Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, tunamjua rais wa kitaa.
Yes.
Namzungumzia mtu mzima Nay wa Mitego. Bwana, kama tunavyojua wiki zilizopita kuna wasanii wa Bongo Flava, namzungumzia mtu mzima Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Marioo walikuwa wameachia ngoma zao.
Yeah. Yes.
Umeona bwana, sasa mtu mzima Nay wa Mitego akawapa alert, alama, akamwambia jamani, wiki inayokuja kuna ngoma nafanyaje? Nataka kuiachia, ni ngoma hatari sana.
Naiachia. Kaeni tayari. Yes.
Msitoe ngoma zenu, mimi nataka kutoa ngoma ya taifa. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. This is Jikubali Updates, kipindi cha uchambuzi. Uko na mimi A to the M pamoja na
Sambamba na offset ingine version ya Miela Plandi kubwa sasa kitoto ndani ya ofisi za Jikubali TV.
asante sana. Sasa Mwamba, kama nilivyotoka kueleza kwamba aliwapa alert, na siku ya jana mtu mzima Nay wa Mitego bwana, ile ngoma kafanyaje?
Okay. Naam. Ya, akaiachia sasa.
Akaiachia ngoma ambayo of course nadhani umeisikia.
Yes, of course nimesikia.
Umeisikia verse zote.
Nimesikia na nimeielewa. Yes.
Mwamba akazungumzia mambo mengi sana, akazungumzia masuala ya bandari, akazungumzia kuhusu swala zima la masuala ya mkataba, masuala ya ajira, masuala ya elimu, akamgusia mpaka rais aliyopita.
Yes. Ndio. Yeah. Yes.
Mwana bwana. Sasa ya Magufuli.
John Pombe Magufuli.
Sasa kabla sijakupa baadhi, mpenzi msikilizaji, kabla sijamsomea baadhi ya mistari ya hizo ngoma imeandikwa kwenye ngoma.
Yes. Ambayo imeandikwa. Yes.
Kwanza wewe Tinginya, Vaso na Miela, hii ngoma kwa haraka haraka tu ulivyoiona wewe umeipokeaje?
Yes. Yes. Kabisa kwangu upande wangu ni kaa tayari kwamba alisema vijana naomba muamke sasa. Kuna kitu ambacho kinataka kuachiwa, ni wimbo ambao wa taifa.
Yeah.
Taifa zima litasimama na watu watasikia nini ambacho nimefanyaje, nimekizungumza.
Sawa sawa.
Kweli tumeona wimbo ameutoa, na lengo kuu ni kutoa ujumbe, kwa sababu tumeachiwa, kila mtu ana nafasi ya kuzungumza, uhuru wa kuongea katika masuala yote ambayo yanahusiana na nchi.
Sawa sawa.
Sawa, tuna uhuru wa kuongea wa Tanzania, na katika katiba yetu inaruhusu hilo swala na mambo mengine yote ambayo yapo katika katiba ya Tanzania.
Sawa sawa kabisa.
Na mimi nasema kiasi kwamba nampongeza kwa ujasiri ambao wameutumia kuongea na kueleza mambo mengi ambayo yametokea, ila kuna kitu kidogo, kuna kasoro ambayo imeingia kwa mtu mzima Nay wa Mitego.
Okay. Yeah.
Kasoro ambayo imeingiza kwamba njia ambayo aliitumia kuwakilisha ujumbe ambao amelenga kuelimisha taifa, kwamba njia gani ambayo ameitumia kuelimisha taifa, kwamba hajatumia njia sahihi, kwa sababu tunajua kwamba kuna watu wengi ambao wanatamani kusikia watu ambao wapo juu wana kipi cha kusema kuhusiana na vitu vingi ambavyo vimetokea, kama alivyozungumza masuala ya bandari, masuala ya elimu na vitu vingine, vitu vingi ambavyo vimezungumziwa.
Okay. Sawa sawa.
Ila mimi nimpongeze, na pia ninacho kingine cha kuongea zaidi zaidi baada ya kusoma hayo maneno baadhi ya
Sasa mimi labda kabla hujaenda mbali hapo hapo nataka nikukamatie hapo hapo.
Yes.
Unajua bwana, mwizi ukimkamata, yani ukimkuta mwizi kashika kitu, basi mkamate hapo hapo, usimsubirie aondoke nacho.
Yes. Yes.
Mwana bwana anaweza akaja kukatalia akaja kukataa baadaye.
Yeah.
Tunajua bwana sanaa ina kazi nyingi.
Ndio.
Na sanaa ina njia nyingi za kuwakilishwa.
Yeah, of course.
Kuna njia ya kufundisha, njia ya kuonya, njia ya kutisha, njia ya kuelimisha, lakini pia wakati mwingine inaweza hata kufanyaje?
Yeah. Kuelimisha. Yeah, okay. Yes.
Ikapotosha.
Yeah, of course.
Umeona bwana?
Yes.
Sasa mimi kwa haraka haraka naona hivi Nay hajatumia njia kama ya kutisha fulani hivi, kuweka hali fulani ili watu wakae attention. Au wewe unaona ikatumia njia gani?
Yes. Njia ambayo wameitumia kwamba the way kwamba ni njia ambayo sio rasmi, ni pale pale na kuja kusimamia kwamba njia sio rasmi kwa kile ambacho amekizungumza. Why kwa ni sio rasmi? Kwa sababu tunajua kwamba kila mtu ana miemko wake. Juzi tu tumeona kwamba masuala mazima ya bandari ambayo yanahusiana na bandari, the way wa Tanzania tumekuwa na uwepesi wa kukalili kitu kwa haraka sana bila kufanya uchunguzi au bila kukikagua kile kitu kweli kina usahihi kwa kile ambacho kimezungumziwa.
Sawa sawa kabisa.
Yes, swala bandari tumeliona kwamba bandari imeuzwa, Watanzania wengi walio wengi kwenye mitandao ya kijamii wameponda, wamekashifu kwa kile ambacho kilichotokea. Mtu huyo ambaye anakashifu hajakaa chini, hajafuatilia, hajaelewa.
Yeah, na watu wanasema kwamba no research no right to speak. Yaani kama hujafanya research hauna haki ya kuongea.
Yeah, okay. Yeah. Yes, of course. Yes, ndo kama hivyo ninavyozungumzia kwamba cha kwanza kikubwa kwa Watanzania kwamba tuwe na umuhimu wa kufuatilia mambo mengi ambayo yanahusiana na taifa letu la Tanzania ili kufuata uvumbuzi na kile tunachokiongea kitakuwa sahihi katika mazungumzo. Zei naye anaweza kaongea kwamba hayuko sahihi, yuko sahihi. Je, wewe ambao utalipokea Umefuatilia lile jambo ambalo aliongea Nay wa Mitego au wewe utalibeba kama alivyolizungumza yeye kuleta mtafaruku, kwamba cha kwanza tunaweza tukamlaumu Nay, tunaweza tukamlaumu nani, tukamlaumu na watu wengine, ila kikubwa ni kufuatilia vile vyote ambavyo vinaendelea. Nay amezungumza, bado jaribu kufanya research kile ambacho kimechongea. Umeona wewe kimekugusa kwako. Swala la bandari, fuatilia basi swala la bandari liko vipi, mikataba yake imekaaje? Wewe unaweza ukapata majibu. Swala la elimu, fuatilia masuala ya elimu yamekaaje na vitu vingine. Wewe unaweza ukapata majibu vitu vingi ambavyo vinatokea.
Yeah, of course, ya mtu mzima Nay bwana kama akaleta tafakari fulani hivi kwenye nchi.
Yes. Yes.
Sasa bwana mpenzi msikilizaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV, ngoja nikusogezee baadhi ya mistari ambayo mtu mzima Nay katembea nayo.
Yeah. Yes.
Ni mistari michache sana.
Okay. Yes.
Ngoma ina verse nyingi. Na verse kama tatu hivi na ni ndefu sana.
Yeah. Sana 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 sana.
Tukisema tukuletee wewe mpenzi msikilizaji tutakesha. Wewe cha kufanya tu nenda kwenye page ya Nay wa Mitego, nenda kaangalia ile ngoma.
Tutakesha.
Umeona bwana?
Mwanzo mwisho utasikiliza.
Ya.
Yes.
Mwamba bwana katembea kama ifuatavyo.
Yeah.
Anasemaje? Nchi imejaa migodi ila tunaongoza kwa ziki.
Yes. Yes.
Alafu anasemaje?
No.
Wanatuuliza mbona hatuogi na maji wamekata wiki.
Yes.
Umeona bwana? Kwa hiyo bwana mpenzi msikilizaji wa channel yako bora kabisa Jikubali TV, hii ni baadhi tu ya mistari ambayo ipo kwenye hii ngoma.
Yeah. Yeah. Yes.
Umeona bwana? Sasa baada ya mtu mzima kutoa hii ngoma, ndipo akapelekewa barua na BASATA.
Yeah. Yes.
Barua ya wito inayomtaka Mwamba aende kule ya BASATA.
Wakolongwa katika ofisi za BASATA.
Sasa hapo hapo tu wewe, huu wito wewe umeupokea na unauzungumziaje?
Wito kwamba tumezungumza, yes, tumezungumza hapa awali kwamba alichokizungumza Zawei anaweza kaanaelimisha, lakini njia ambayo ameitumia kuelimisha jamii ni njia ipi?
Yeah.
Yaani kama wewe utakuwa umeelewa, utakuwa umejua kwamba utakuwa umenielewa awali hapa ambapo nilizungumza. Njia gani ambayo ameitumia kuelimisha jamii? Njia gani ambayo ameitumia kuelimisha taifa kwamba watu wamuelewe?
Okay.
Wewe kama umetumia njia ambayo sio sahihi, lazima wenye mamlaka ya kile ambacho umekitumia kuelimisha kupitia njia ile lazima kuite na uje kueleza kwamba mimi nilifanya hivi kwa sababu hii. Ndio ile leo tunaona BASATA amemuita kwamba akatoe majibu ya kile ambacho alichokifanya Nay wa Mitego kwa nyimbo ambayo.
Sasa bwana mtu mzima Nay wa Mitego baada ya kuitwa bwana kwamba bwana njoo kutokana na jambo lako ambalo ya.
Yes. Yes. Tujibu. Yes.
Sasa Mwamba hajaenda.
Okay.
Na hajaenda kutokana na mtu mzima alikuwa yupo kwenye safari na nadhani mpaka sasa hivi yuko kwenye safarini.
Why?
Kwa hiyo alichofanya yeye akawa amemtuma wakili wake ili aweze kufanya communication na nani?
Yes.
Na BASATA. Lakini akuacha hivyo hivyo, kwenye page yake ya Instagram akaposti picha moja fulani hivi akiwa amevaa miwani kubwa kama unavyoona na saa kali sana na shati yake jeupe, huku akaweka mkono kama hivi, yani kama mtu ambaye anashukuru fulani hivi, na kwenye caption akaandika maneno yafuatayo akisema kwamba nimepokea barua ya wito leo asubuhi kutoka Baraza la Sanaa Tanzania BASATA ikinihitaji kufika ofisini za BASATA leo saa 4 asubuhi.
Yes. Yeah. Yeah. No. Okay.
Issue ni wimbo wangu wa Amkeni. Umeona bwana, aendelea kusema kwamba nimeshindwa kufika leo cause niko safarini.
Yes.
Mwanasheria wangu ameshafanya mawasiliano nao kuomba siku nyingine.
Yes.
Huyo ndo Nay wa Mitego, tunasema rais wa kitaa.
Nay wa Mitego. Oh, okay. Yes.
Sasa bwana,
Naam.
tukikamatia hapo hapo, Mwamba kaitwa na BASATA, lakini ngoma Mwamba anasema kwamba anaenda siku nyingine.
Ndio. Yes. Yes. Kwamba yeye ametoka kikazi,
Umeona bwana? Ametoka kikazi. Sasa sijajua kama ametoka kikazi au imekuwaje.
yes.
Sasa mwanangu, baada ya mtu mzima Nay kuposti hiyo post yake, kuna baadhi ya watu wakawa wamecomment, kuna comment nyingi sana zaidi ya 200 kwenye page yake.
Yes.
Watu wanasema amkeni.
Yes.
Umeona bwana?
Yeah.
Yaani watu wamenani, yani wameongea sana. Umeona bwana, kuna mwingine anasema mbona ngoma haina tatizo.
Yes.
Unamsikia au msikia anasema huyu.
Yeah.
Anasema mbona ngoma?
Haina tatizo.
Kuna mwingine anasema mtu wa watu, rais wa kitaa.
Yes. Nay wa Mitego.
Umeona bwana, hizo comment tu hizo.
Yes.
Umeona bwana?
Yeah.
Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Sasa sijui kwa haraka haraka mwanangu, wewe sakata hilo unalizungumziaje bwana? Hii sakata la Igoma na sasa hivi ninavyokuambia Igoma linakimbia sana kwenye kurasa za YouTube.
Yes.
Linakimbia sana na inafanya poa. Na BASATA hawajaifungia hii ngoma mpaka sasa hivi.
Bado hajifungia.
Hawajaifungia. Na sasa kama wanaweza kaifungia. Jamaa wamemuita tu, hatujui wamemuitia kitu gani.
Yes. Yes.
Je, wewe una lolote katika hili kwanza kabla wakati tunaendelea?
La kuongea lipo kwa sababu tunajua hilo jambo ambalo limetolewa la taifa. Mimi kama kijana ambaye ni raia wa Tanzania nina uhuru wa kuongea na uhuru wa kuzungumza, pia nina uwezo wa kuchangia kwa kile ambacho alichokifanya Nay wa Mitego. Lengo ni kutengeneza taifa ambalo li bora. Tumeona amezungumzia issue kama ya migodi, tuna migodi mingi, lakini the way kwa nini tunakuwa maskini, hatuwezi kupata the way kwamba kila kitu kina mikakati, kila kitu kina mipango.
Sawa sawa.
The way kila kitu kinabidi kifanywe kwa usahihi, au labda tunaweza tukazungumzia kwa mipango maalum ambayo ipo. Wewe uwezo ukamtoa mtu tu ukamtia mgodini, hajui chanzo cha migodi kipo vipi, kuchimba na
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa Mr.
Yes, yes, yeah.
Tinginya, na ukiangalia kwa haraka haraka bana, nchi sasa hivi inapiga hatua, mama anapiga kazi kubwa sana, anafanya mambo mengi.
Yes. Kweli
Na ukiangalia siku za nyuma watu walikuwa hawawezi kuongea vitu kama hivi hadharani, lakini mama akaja kuleta uhuru, watu sasa wanaongea, wanaweka mikutano ya hadhara, watu wanaimba, watu wakamatwe, watu wafanye nini.
yeah. Yes.
Kwa hiyo nchi, kusema kweli, nchi iko vizuri, nchi imefunguka, na kila mtu, mama kashasema kwamba kila mtu mwenye maoni yake afanyaje, atoe, mambo yako vizuri, mambo hayana shida kabisa, nchi iko vizuri.
Yes. Yeah. Mi hapo kwangu mimi cha kuzungumza kwamba mimi nitoe light kwa wasanii, sio wasanii tu, kwa sababu maneno mazungumzo yanazungumzwa na watu wengi, hata wa vyama pinzani ambavyo wamekaa kwa ajili ya kuzungumzia masuala hayo ambayo yanaendeshwa na chama ambacho kipo madarakani.
Yeah. Yeah. Okay.
Lengo ni kutengeneza Tanzania moja, tunajua. Na kama kutengeneza Tanzania moja lazima tuwe makini katika mazungumzo ambayo tunayoyazungumza. Na hiyo Mitego hii ametoka, sio yeye tu peke yake, anaweza akatokea msanii mwingine wa kuzungumza maneno ambayo yanahusiana na serikali na taifa letu la Tanzania. Kwamba ukizungumza kwa njia tofauti unaweza ukaleta mtafaruku wakaathirika watu wengine tofauti na wewe ambayo umezungumzia.
Okay. Yeah.
Kwamba lengo, zungumza maneno ambayo yana usahihi, tumia njia sahihi, au pendekeza kwamba labda mimi nina nafasi fulani, ninaweza kuongea kitu fulani.
Yeah.
Tunaona watu kama akina Suleiman Mbowe, akina Professor Lipumba wanaandaa mihadhara, wanaandaa mikutano maalum kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya siasa na vitu vingine, hawapotoshi na mambo tunaweza tukaona.
Yeah, of course nimekupata Mr. Tinginya. Nimekuelewa Mr. Tinginya. Yaani hapa la msingi tu kwamba hawa ndugu zetu wa watu wa artist, na wazungumzia wasanii wa aina zote, wasanii wa Bongo Movie, wasanii wa Bongo Flava, wanasiasa, kwamba sisi wote ni Watanzania na sisi sote tupo kwenye nchi moja, na kwa kuwa tunajenga nyumba moja, haina haja ya kugombania mafito.
Yes. Yeah. Yes. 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 Yeah.
Umeona bwana eh?
Yes.
Yaani la msingi tu tukae tu wote kwa pamoja tuhakikishe tunalipambania taifa letu lisonge mbele.
Yes. Yeah.
Umeona bwana eh?
Yes. Na hatua tunaiona tulioipiga.
Kwa hiyo hapa la msingi tu kwamba mimi ni wasii na niwaombe kabisa ndugu zangu wasanii, tutoe ngoma ambazo ni mzuri, ambazo zinawaasa jamii, zinawafundisha jamii, na sio ngoma zile ambazo zinakwenda kuwatenganisha jamii.
Yes. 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 Yeah.
Inakuwa haipendezi sana. Kutoa ngoma, kutoa mawazo yako mtu ukatazwa, lakini obviously kumbuka kwamba tuna watoto new generation ambao wanakuwa.
Yes.
Kuna baadhi ya ngoma watoto wanakalili sana.
Yeah.
Watoto wanakalili sana. Sasa ukitoa ngoma kama hizo sometimes unawatengenezea watoto wanakuwa na hasira na chuki na serikali yao, wakati serikali inafanya mambo mazuri sana.
Yeah.
Tumeona serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa sana.
Anaupiga mwingi.
Kuna miradi mingi sana ikaikuta miradi yote inafanyaje, inakwenda, ya bwawa la Mwalimu Nyerere,
Inaenda vizuri. Leo hii Mbagala tuna mwendo kasi, ishafanya kazi Ubungo.
mwendo kasi, yani mambo mengi sana yanakwenda.
Yes, of course.
Yeah, of course. Sasa kuna mambo mengine pia tutabidi tuangalie mtu anafanya nini, na hizi nobody is perfect here under the sun.
Yeah.
Kwa hiyo la msingi bwana tujikubali sisi wa Tanzania, na wote tunajenga kitu kimoja.
Yeah. Yes. Kazi moja.
Bwana, kama ni mara ya kwanza kabisa kutune Jikubali TV, basi usisahau kusubscribe ili uweze kupata kilicho bora zaidi.
Subscribe, yes.
Mwana bwana, na usiondoke hapa, ndio kituo chako cha burudani.
Yes. Yeah. Na habari mbalimbali, yes.
Utapata yeah. Utapata each and everything kutoka ndani na nje ya nchi.
Yeah. Mipaka ya Tanzania.
Nikikuletea mimi A to the M sambamba na
Offset Nginya kama kawaida, na mwisho wa vipindi ndio mwendelezo wa vipindi vingine. Bye bye.